Okay, mambo vipi? Naitwa Ismaili Juma, mimi natokea kampuni inaitwa Sahara Accelerator. Sisi tunajihusisha na mambo mazima ya kufanya consultation kwenye mambo ya technology, kwenye mambo ya innovation na mambo ya entrepreneurship. Sisi tunatoa skills, tunafanya mentorship, tunafanya coaching kwa mtu yoyote ambaye ana biashara yake au ana startup anataka kuiscale ili ikue kwenye business. Sisi tuna product zetu ya ndani, tuna product inaitwa Founder School ambao lengo lake ni kumuequip yule mtu ambaye ana idea ya biashara ili aikuze biashara yake iwe business. Aje kwetu ajiunge, anaingia kwenye program, tunamfundisha skills, tunampa mentorship, tunamuunganisha na partners ambao wanahitaji labda kupatana nao, tunamuonyesha njia gani anaweza kupata fund, tunamuonyesha njia gani anaweza kupata investor wa kuweza kuinvest kwenye biashara yake, lakini pia tunampa na ile skills ya kuweza kuikuza ile biashara yake. Kwa hii ni fursa kwa vijana wote ambaye ana idea, kwa mtu ambaye ameajiriwa anataka kufanya biashara, kwa kampuni ambayo inataka kuscale kukua kibiashara, kwa mwanafunzi ambaye amemaliza chuo sasa hivi anataka kuscale kwenye business ama kwenye job market, na kwa mwanafunzi ambaye amemaliza I mean secondary school anataka kujua entrepreneurship journey iko vipi. Kwa tunawakaribisha Sahara Accelerator waje wajiunge na Sahara ili waweze kupata hizo skills na kupata kuingia kwenye network ya biashara kiujumla.
Na vigezo vikoje labda kwa mwanafunzi ambaye anahitaji kuja kupata mafunzo kwenye kampuni yenu? Labda kuna kiingilio cha pesa, ikoje hiyo?
Ndio, kwa mtu yote ambaye anahitaji kuingia kwenye programu yetu kuna kiingilio cha pesa ambazo kwenye programu hii kiingilio cha pesa ni 500,000. Kwenye programu ya Founder School ni 500,000. Lakini kwa mtu ambaye ana kampuni yake anahitaji sisi tuje hapo, tunahitaji kuzungumza kuweza kujua namna gani tutafika kuwafundisha watu wake yeye kwenye kampuni yake. Kwa pia na ni mtu yoyote mwenye idea, hatuangalii wewe level yako iko vipi. As long as wewe una idea ya kufanya biashara au umeshaanza kufanya biashara au tayari biashara yako ni kubwa na unaingiza faida, lakini unataka ikue zaidi, sisi huyo mtu pia tunamhitaji, anaweza akajiunga na sisi.
Kwa mtu kama biashara yake ni ndogo inaweza ikawa ni kubwa sana na ikafahamika katika sehemu tofauti tofauti.
Mtu ambaye ana biashara ndogo, nikimchukulia mfano mjasiriamali ambaye ubunifu wake labda ni kutengeneza mafuta, akijiunga kwetu sisi tutamfundisha kukuza ubunifu wake, kupata fandi, namna gani anaweza kukopa, tutamnetwork na watu ambao wanahusika na mikopo kwenye hizo benki. Tutampa, tunasema kwamba mtu akiwa kwenye portfolio yetu sisi atapata uaminifu wa mtu kuingia kwenye, kwa mtu kuweza kumwamini kupatana naye ama kuinvest kwenye biashara yake, kwa atakuwa na pia tutampa, tuna marketplace ambao anaweza kushowcase kama sisi tulivyokuja hapa, akashowcase biashara yake, maana yake itafika kwa watu wengi zaidi, na tutamtumia kwenye social media zetu na sehemu yote ambayo itakuwa inahusika na sisi, sisi tutamtangaza yeye.